Msikilizaji, karibu sana katika sehemu hii hapa ya 11 ya simulizi Till Death, yani mpaka kifo. Au sio bana? Tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 10, ni katika vuguvugu lililokuwa linaendelea kati ya kuibuka kwa penzi zito sana kati ya mtaalamu Travis na Beatrice. Na mwishoni kabisa ni pale ambapo Travis alikuwa anafutwa shati na bibie wa kuitwa Beatrice alikuwa amekaa naye kwenye sofa moja, na ndipo hodi kapigwa humo ndani. Mara sauti kasikika mlangoni na mlango kafunguliwa. Wakati huo huo macho ya Travis yakaelekea mlangoni, huku Beatrice akiwa busy kumfutafuta nguo yake, na ndipo alipomuona mwanadada Georgina, mwanamama, mama wa binti yake Tanya, akiwa na mkoba mkubwa ameubeba mkononi. Georgina akatoa macho baada ya kukuta Travis akiwa amekaa na mwanadada kwenye kochi huku akiwa amemshika shati lake. Nancy alikuwa akirejea nyumbani huko upande wa Nancy kwenye gari lake dogo akitafakari mengi kichwani, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni baada ya kujua kwamba Travis anampenda sana mwanadada Beatrice, dada wa kazi yani house girl. Ikabidi alitoe gari barabara kuu mpaka kwenye barabara ya pembeni ya watembea kwa miguu na kupaki gari pembeni karibu na geti moja kubwa, akainamia usukani. Travis amekosa ni kwangu ambacho hatokipata mpaka mpende dada wa kazi. No, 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 haiwezekani kabisa. Travis ni wangu! Akapiga kelele we kwa hasira na kujikuta akiwa anapiga honi kwa nguvu na hovyo hovyo kutokana na hasira aliyokuwa nayo. Na haikupita dakika moja akashangaa gari lake lilikuwa limezungukwa na watu ambao alipowatizama vizuri aligundua kwamba ni wanajeshi tena wenye silaha. Akashtuka na kutazama vyema, alipoegesha gari akaona kumbe ilikuwa ni karibu na geti la kuingilia kwenye kambi ya jeshi yenye ukuta mrefu. Akaonyeshwa ishara ya mkono na mwanajeshi mmoja alimtaka ashushe kioo cha gari. Sawa. Akashusha taratibu huku mkono ukiwa unamtetemeka, kisha mwanajeshi mwingine akasogea dirishani. Toa maelezo kwa nini umepaki gari lako hapa na kupiga kelele. Hapo ndipo tuliishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Hapa naongelea sehemu ya 10, tulikuwa tumeishia hapo. Kilichoendelea nitakujuza msikilizaji katika sehemu ya 11. Ni kutaarifu tu kwamba simulizi hii inapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaipata ndani ya S Mix hapo, unaipata mpaka mwisho kabisa. Msimu wa kwanza ni sehemu ya 15, tutakuwa na msimu wa pili pia. 0677062012 kama unatumia iPhone pia unaweza kuipata huko bila kusubiri. Tuende pamoja. Eliangu Waje akiwa ndo mtunzi, director ndio anakusimulia Simulizi Mix, ndio anatuletea simulizi tamu kweli kweli mpaka ikufikia wewe. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 10. Nancy alitoa macho baada ya kujikuta akiwa amezungukwa na wanajeshi. Kumbe maskini bila kutazama aliegesha gari kwenye eneo la kambi ya jeshi maarufu na kubwa hapa jijini na nchini, iliyoko kando kando ya barabara. Bora hata kama angeegesha tu angalau angeweza kujitetea, lakini kosa la pili lilikuwa ni kupiga honi ya gari mfululizo, jambo ambalo lilisababisha kelele kwenye eneo hilo ambalo muda wote linatakiwa kuwa tulivu, yani silent, bila kuwa na kelele yote ile. Au sio bana? Wewe msichana, unanisikia vizuri? Toa maelezo kwa nini umeegesha gari lako hapa na unapiga makelele kwenye kambi ya jeshi. Unampiga nani honi? Nancy aliulizwa tena, maana alikuwa anatetemeka kwa hofu mpaka akawa anashindwa hata kutoa majibu aliyokuwa anaulizwa. Samahani jamani, nilikuwa nimevurugwa tu, sikujua kama nimepaki kwenye eneo hili la kambi. Samahani jamani, naombeni tu mnisamehe sana ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kuna mambo ambayo yamenitibua sana huko kazini. Alijibu kigugumizi. Wanajeshi hao wanaume wakatazamana wakishauriana cha kuweza kufanya, wakati Nancy akijikuna nywele zake tu kwa hofu sana. Kuna nini ambacho kinaendelea hapo? Mwanajeshi mwingine alitoka getini, mwanamke ambaye alionekana kuwa na cheo kuwazidi, maana walimpigia saluti, yani salamu ya kiaskari. Huyu msichana amepaki hapa na kupiga piga tu honi ovyo ovyo, ndio tulikuwa tunamhoji hapa. Mnamhoji nini tena wakati mapipa ya maji yajazwa kwenye jiko kule? Peleka huyo akajaza, ataondoka asubuhi. Wanaleta urembo mpaka kwenye sehemu isiyokuwa na urembo? Au unataka mpewe mambo yenu rushwa? Hamna bwana mama. Askari mmoja alicheka. Jamani mama nisamee tu, sikujua kama ni eneo la jeshi, nimevurugwa tu mama, nisamee mama yangu, wewe ni mwanamke mwenzangu. Beatrice alimbembeleza akikutanisha mikono yake, lakini kama wanavyosema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Askari wanajeshi wale wanaume walikuwa na lengo la kumruhusu aondoke, yani kumwachia, lakini huyu mama we aliyekuja sasa hivi ndiye aliyetibua kila kitu yani. Jeshini hatunaga hayo mambo ya mwanamke mwenzangu, eh? Hayo yapo huko mtaani kwenu huko. Kwanza unaongeaje ukiwa uko ndani ya gari? Samahani mama, nashuka. Nisamee sana, nisameheni jamani. Nancy alifungua mlango wa gari na kushuka haraka haraka akapiga magoti. Nimesema mwingizeni ndani. Sawa afande. Walimjibu na kumuinua Nancy huku askari, yani mwanajeshi huyo mwanamama, akipokea simu aliyokuwa amepigiwa.
Nisameheni jamani. Hui, alipiga kelele akiwa ameshikwa mikono akawa anapelekwa ndani ya kambi. Hakuna aliyemsikiliza, akaingizwa na askari hao huku gari lake likiachwa pale pale nje. Upande mwingine nyumbani kwa Travis, macho ya Georgina mama wa Tanya mtalaka wake yalikuwa kwa mwanadada Beatrice ambaye alikuwa anahangaika kumfutafuta juisi alikuwa amemwagia Travis kwenye shati lake jeupe alikuwa amevaa. Kwa bahati mbaya mwanaume huyo akamwona mtaraka wake akiwa amesimama mlangoni na begi ndogo hivi la nguo. Macho ya Georgina yalimwona Travis alivyokuwa akimtazama Beatrice kimtindo. Beatrice, imetosha, usijali sana, nitabadilisha. Samahani bosi, haina shida. Hodi tena humu ndani, Georgina aliongea. Karibu sana. Travis alitikia na Beatrice akawa ameenda mlangoni taratibu. Karibu sana mgeni. Alinyosha mkono kutaka kumpokea begi mwanamke huyo ambaye alimtizama kwa kumpandisha kutoka chini kwenda juu na kisha kumshusha kutoka juu kwenda chini. Sipokelewi na mtu nisiyemjua, alimjibu Beatrice akitikisa kichwa na kurudi nyuma nyuma, na Travis alisikia kauli hiyo. Anaitwa Beatrice, ni mwanafamilia pia humu ndani. Alimtambulisha huku akiwa anainuka kwenye kochi naye akasogea mlangoni taratibu. Mwanafamilia humu ndani anamaanisha nini? Kwa nini aseme dada wa kazi tu? Beatrice aliongea kimoyomoyo. Oh, vizuri. Karibu sana nyumbani. Nikita alitokea na kuja mlangoni kumpokea Georgina, wakati wa Travis akiwa anamuonyesha ishara Beatrice aondoke akaendelea na majukumu yake tu mengine. Akatikisa kichwa na kufanya hivyo. Asante sana Nikita. Watu wengine wako wapi? Na Tanya binti yangu yuko wapi? Wote wako ndani, sema kwamba kila mtu anaendelea na mambo yake tu. Tanya yupo chumbani kwake kule, ngoja nikawaite. No, acha tu. Wataniona tu bado nipo hapa. Niitie Tanya tu peke yake. Najua hutaki niwaite tu kwa sababu hawatafurahia uwepo wako ndani. Lakini usijali, hata mimi pia siufurahiki vile, ila tu ni kwamba ni mipango yangu tu ambayo lazima itimie. Nikita aliongea kimoyomoyo na kwenda kumuita Tanya binti wa Georgina ambaye alikuwa yuko chumbani kwake, na wakati wa Georgina akawa amekaa kwenye kiti yani sofa, na Travis akakaa kwenye kochi yani sofa jingine, wakawa wanatizamana tu uso kwa uso, macho kwa macho. Karibu sana. Asante, unaendeleaje? Sijambo, sijui na binti yetu. Mimi sijambo, na Tanya pia ni mzima wa afya. Vipi, mbona ugeni wa ghafla ghafla, kuna usalama? Jamani Travis, kwani mimi kuja hapa nyumbani kuna ondoaje usalama labda? Hapana, hakuondoa usalama ila nimeuliza tu maana sio kawaida yako. Nimekuja tu kumuona Tanya. Si unajua tena kama mzazi kuna muda tu mtu unamisi tu mtoto wako sasa. Unamisi kukaa naye tu na kumsikiliza. Na mambo kama hayo tu. Si unajua tena lakini. Basi ndio hivyo, nimeona tu kwamba nije nikae tu siku chache hapa. Siku mbili tatu hivi. Anataka kukaa tena hapa huyu. Alafu kaka Travis, umeambiwa leo kwamba kuna askari sijui eti kama wanne hivi watano hivi walikuja hapa kumuulizia Georgina wakasema. Grace aliyekuwa anatokea nyumbani aliongea na kusita kuendelea sentensi yake alipomwona Georgina mwenyewe anayemtaja akiwa yuko mbele. Mungu wangu, askari wamekuja mpaka hapa nyumbani kuniulizia mimi? Georgina alishtuka na kujiuliza kimoyomoyo. Askari wamekuja hapa nyumbani kumuulizia nani? Georgina? Ni kweli, ila kuna mtu amepishana kwenye mambo ya biashara ndo ambaye kaamua kutumia askari, lakini msijali, nitashughulikia tu hilo. Unaendeleaje Grace? Alizuga. Sijambo kaka, nakuomba mara moja. Sawa, sorry Georgina, nakuja. Travis aliinuka kwenye kochi na kumfuata mdogo wake huyo, wakaenda pembeni. Nakachukia sana kaka Grace, yani mpaka basi yani. Najua tukaenda kumjaza maneno kaka yake huko, lakini utake usitake mimi ndio wifi yako na nitabaki kwa wifi yako tu. Georgina aliongea kimoyomoyo. Tanya amelala, nimeshindwa kumwamsha ningemsumbua. Nikita aliongea aliporudi. Usijali, nitamuona tu. Mume yupo wapi? Kaitwa na mdogo wake huko. Sijui anaenda kumjaza maneno gani tena huko. Huyu Grace ni mbaya sana, isikuwa naye makini. Nikita akamwambia Georgina, na wakati huo Travis alikuwa na mdogo wake Grace kwenye kona. Kaka, kafuata nini hapo Georgina? Sijui, ila amesema amekuja kumwangalia mtoto na atakuwa hapo kwa siku chache. Usimruhusu kukaa hapa kaka. Ripoti kwenye kituo cha polisi, lazima atakuwa amefanya tukio huko. Sio jambo la kawaida ile. Ndivyo alivyosema askari? Ndio, ndivyo alivyosema hivyo kwamba akija basi tuwaite waje kumchukua hapa wakamhoji. Atakayofanyaje kwani? Sijui, ila asikae hapo, mwambie kabisa aondoke kata. Mnamzungumzia nani? Wakaulizwa, na walipotazama pembeni wakamwona mama yao, yani Bibi Tanya, akiwa anawatizama. Ni Georgina mama, amekuja. Kufanya nini? Amesema kumuona mtoto atakaa hapa kwa siku chache sasa na nime. Kabla Travis hajamalizia kauli yake, mama yake huyo akawapita haraka haraka kuelekea sebuleni, na ndipo walipomfuata nyuma nyuma wakiwa wanamkimbilia huku wakiwa wanamuita mama huyo ambaye hakugeuka kuwasikiliza. Akafika mpaka sebuleni na kufunga breki, kisha akamwona Georgina ambaye aligeuka wakitazamana uso kwa uso, macho kwa macho, akasimama kutoka kwenye kochi. Mama shika. Nani mama yako? Bibi Tanya alimuuliza kwa hasira huku midomo ikimtetemeka.
Jamani mama, nimekuja kwa mlango ule pale, toka nyumbani kwangu haraka sana. La sivyo nitawaita polisi waje kukuchukua sasa hivi, maana wana hamu sana na wewe kweli yani. Alimnyoshia mkono mlangoni. Mama, nani mama yako? Nimesema hivi, toka kwenye nyumba yangu kabla sijakuitia polisi hapa. Nani ambaye amekuita humu? Alimkaribia akimnyoshia mkono kumuonesha mlango ulipo. No mama, tuliza hasira. Travis aliongea akimshika mkono mamake. Niache Travis. Lazima nimuoneshe huyu mwanamke mpumbavu kwamba matendo yake ni mabaya na ya aibu, hayafai kabisa hata kuyazungumzia. Mami, wote walisikia sauti ya Tanya ambaye alikuwa anatokea chumbani kwake akija mbio mbio. Tanya binti yangu mzuri. Georgina alimuitikia mama yake huyo ambaye alimkimbilia na kumkumbatia. Umekuja saa ngapi mama? Nimekuja sasa hivi tu kukuona hapa. Ila ndio hivyo siwezi kukuona na kuwa hapa tena. Bibi yako hanitaki, amenifukuza kabisa. Alimwambia Tanya akikuwa na kumtazama bibi yake huyo. Bibi, kwa nini humtaki mama? Tanya, nenda chumbani kwako mjukuu wangu. Tuna mazungumzo hayo sisi kama watu wazima, sawa? Nenda chumbani tu binti yangu mzuri, ila hautanikuta tena hapa mama yako, sawa? Naondoka, naenda mbali kabisa. Alimwambia akitafuta huruma kwa binti yake huyo mdogo. Acha kumwambia mtoto maneno kama hayo. Travis alimkemea. Unataka nimwambiaje Travis wakati mama yake nafukuza nyumbani kama mtoto? Aliongea huku machozi yakiwa yanamtiririka machoni. Mama usilie bwana, na mimi nitalia eti, wala hata uondoke, utakaa tu hapa na baba na nitamwambia tu wewe twende chumbani kwangu ukaone nilivyokuwa nimepata hesabu shuleni, nimekosa 2 tu. Alimshika mkono akimnyanyua mama yake huyo ambaye alinyanyuka kiuoga uoga akiwa na begi lake dogo la nguo, akimtizama Travis na mama yake ambao walikuwa wakimtizama tu kwa kumkazia macho, akiwapita taratibu hata kuwasemesha chochote kile. Na alikuwa akimtizama sana ni Bibi Tanya ambaye alitamani kumkata tu makofi mwanamke huyo. Hebu niletee simu yangu niwapigie polisi nichukue mtu wao hapa. Bibi Tanya alimwagiza binti ya Grace. Hapo utakuwa umefanya la maana sana mama. Alimjibu akitaka kuelekea chumbani kwa mama yake kama alivyokuwa ameagizwa. Hapana mama, naona si sawa kabisa kufanya hivyo. Unamtetea leo hii hapa kwa aliyokufanyia yule mwanamke? Hapa si anapachika majeraha na ametamka mara nyingi sana. Sasa kilichomleta nini hapa? Travis akaulizwa na taratibu akamsogelea mama yake na kumshika mkono. Na kuelewa mama, mimi mwenyewe ndiye ambaye ni muhusika mkuu kabisa na muhanga kabisa mambo ya Georgina. Lakini kumbuka kwamba ni mama binti yangu yule, yaani mjukuu wako. Tusifanye vitu vya kujifikiria sisi tu. Vipi kuhusu Tanya pindi mama yake atakapokamatwa na jeshi la polisi na kufungwa kwa mfano? Kwa hayo aliyofanya huko ambayo hatuyajui, atakayemtesa hapa ni Tanya. Kwa hiyo unatakaje aendelee kukaa hapa? Kwa muda tu nitamhoji vizuri. Sawa, lakini asijue kwamba nimesahau ujinga wake hapa. Nafanya kwa ajili ya Tanya tu hapa. Bibi Tanya aliongea. Travis akatikisa kichwa na mama huyo akageuka taratibu na kurejea chumbani kwake akiwa bado amejawa na hasira isiyoelezeka kuhusu Georgina. Safi sana. Bomu kubwa linakuja kwenye hii nyumba muda sio mrefu. Litalipuka tu. Kaeni mkao wa kula. Nikita aliongea kimoyomoyo akiwa ametoka kumsindikiza Georgina aliyetokea chumbani kwa Tanya. Kuna kucha mapema asubuhi, mama wa Nancy nyumbani na mume wake wanahaha baada ya binti yao huyo kutorudi nyumbani tangu jana. Usiku mzima kulala nyumbani, hata simu yake ilikuwa haipatikani kila ilipopigiwa. Asubuhi asubuhi mama yake Nancy alitoka kwenda kuangalia binti huyo kwa ndugu zake ili akamtazame kama yupo huko, maana hakujibu message wala kupokea simu usiku mzima na alikuwa yuko hewani, yani online. Baba Nancy alibaki akiwa na matatizo ya miguu akiwa hawezi kutembea sana. Akatoka chumbani na kukaa sebuleni, akabaki akiwa anaangaza angaza tu macho kumtafuta dada wa kazi, yani house girl Nasra. Yuko wapi mtoto mzuri? Yaani ndio huu muda kabisa wa kuweza kumalizana naye tu, maana mke wangu hayupo na Nancy binti yangu pia, wote wawili. Asubuhi asubuhi ndio muda wenyewe mzuri kabisa wa kuenjoy. Alijiongelesha huku akichekacheka, na wakati huo Nasra dada wa kazi alikuwa ametoka bafuni kuoga akiwa amejifunga kitenge na blouse juu, maana alikuwa ameshapigwa marufuku kutembea na mgongo mgongo. Shikamoo za nini bwana, kuzeeshana tu hapa, alimwambia huku akiwa ananyosha mkono na kushika upande wa kitenge chake. Jamani baba, mimi niache. Nikuache nini na wewe? Yaani kila siku nakuomba unanikera tu, na pesa zenyewe unachukua tu. Wiki iliyopita nilikupa shilingi 50,000 kama zawadi tu na ukachukua. Juzi tena ukasema kwamba unataka kijola sijui eti viatu, nikakupa shilingi 35,000 ukachukua. Mimi kitu kidogo tu mpaka eti tuzungushane sana. Alivuta kitenge hicho ambacho kwa bahati mbaya kilikuwa akijakazwa kikachomoka na kutoka mwilini mwake, akabaki na blouse tu na kiupi. Mzee huyo akatoa macho kwa uchu, udenda ukimtoka. Lakini baba, maana nasi watatukuta, hawezi kuja sasa hivi. Huyo mama nimempigia simu sasa hivi ndio kwanza ameniambia kwamba anaelekea kituo cha polisi na Nancy hapatikani mpaka sasa hivi. Kwenye simu yake hapokei wala message hajibu.
Unadhani kwamba atakuja saa hizi tena huyu? Alafu kidogo tu unajua cha haraka haraka tu nipe. Basi baba, niongeze basi 30,000 nyingine. Nataka nikasukia rasta nikienda kwa shangazi baadaye ndio nimependeza. 30,000 tu. Umeshapata, lakini kwanza nipe kidogo mtoto mzuri. Mzee huyo alimvuta karibu dada huyo wa kazi. Lakini baba, si ungenipa kwanza afu twende nikakupe tu, lakini sio hapa. Hapa mimi sipapendi kabisa. Unapenda wapi? Twende guest tu baba. Guest? Eh. Lakini guest mbona mimi mtu mzima kwenda naona udhia eti. Basi sikupi, nipe bwana. Akamshika akimbananisha kifuani. Baba sitaki, hujanipa kwanza ile hela, alafu kitu kingine hujafunga mlango. Sawa, nakuja kukupa pesa. Unaitaka kuja kwanza nikaichukua chumbani kwangu, sawa? Mzee huyo aliongea na kukimbilia chumbani haraka haraka. Yes. Hili lizee lazima nilichune, tunalipa kidogo alafu nalichuna. Mkewe na binti yake si wanajifanyia kwamba ni wajanja, wananipa tu mshahara wao tu wa huo, basi mimi ndo najiongeza tu, na leo nikimpa kesho kutwa na nampiga laki kabisa. Mwanadada huyo dada wa kazi aliongea na kufuata mlango wa kutokea nje, akachungulia, na baada ya kuona hakuna mtu akaufunga kwa ndani kwa ufunguo, kisha akaokota kitenge chake alichokuwa amejifunga na kukimbilia chumbani. Akavua nguo zote akabaki kama alivyozaliwa, kisha akajitupa kitandani na kuziweka vizuri shanga zake zilizokuwa zimejaa kiunoni. Wakati huo yule mzee akatoka chumbani kwake na noti noti 4 za shilingi elfu kumi kumi, jumla shilingi 40,000, na kuingia chumbani kwa dada wa kazi haraka haraka huku akicheka cheka. Badala ya 30,000 uliyokuwa umeomba, sasa nimekuongezea kabisa shilingi 40,000 hapa. Ujue jinsi gani ninavyokupenda mtoto, yani ona. Kabla hajamalizia sentensi yake akatoa macho baada ya kumkuta mwanadada huyo akiwa kitandani amembinulia. Njoo ule baba ushibe. Akamwita kwa kidole huku akiwa amemlegezea sauti na mkono mwingine akiwa ananyonyesha kidole chake mdomoni. Mzee huyo akajikuta akiwa ameduaa huku akiwa anaziachia noti nyekundu alizozishika mkononi zikianguka chini sakafuni. Wakati huo Nancy alikuwa ameshasinzia kwenye gari lake akiwa amemuomba kijana mmoja hivi amuendeshe amrudishe nyumbani, maana nguvu alikuwa hana, si za mikono wala miguu, amechoka baada ya kupewa adhabu kubwa ya kujaza mapipa ya maji usiku kucha ndani ya kambi ya jeshi. Dada, simu yako inaita muda mrefu sana, ungepokea? Kijana alimwambia wakati akiwa anamuendesha, akaipokea taratibu huku mikono ikiwa inamtetemeka. Mama, na si uko wapi jamani, mbona upokee simu usiku mzima na message ujibu? Haujui kama hatujalala usiku mzima kwa ajili yako wewe? Nakuja nyumbani mama, nitakusimulia. Sawa, nilitoka kuja kukutafuta huku na kuja haraka sana nyumbani. Mama yake akamjibu Nancy ambaye simu ilidondoka mikononi mwake. Tumefika na mimi ndo hapa nyumbani kwenu. Dereva huyo alimwambia wakiwa wameshafika mbele ya nyumba yao isiyokuwa na ukuta, yani fence, kukiwa kupo kimya kabisa. Asante sana, alimuitikia. Mwanadada Nancy alishuka kwenye gari lake akiwa amechoka kweli kweli na kwenda kukaa chini kwenye baraza ya nyumba yao. Viungo vyote vikawa vimelegea baada ya kufanyishwa kazi nzito usiku kucha na kusomba maji na kujaza kwenye mapipa. Pole sana dada. Asante sana, pesa yako hapa. Alitoa noti ya shilingi 10,000 ili kumpa kijana huyo aliyemsaidia kuendesha gari. Yaani dada, hiyo pesa mimi nimekuendesha tu kama kukusaidia, sihitaji malipo yote yale. Ungechukua hata nauli kaka yangu. Hapana, sihitaji kabisa. Ungenipa namba yako tu ili tuendelee kuwasiliana tu nijue hali yako. Kijana huyo alimwambia Nancy, akatoa simu na kumpa, akaandika namba zake kisha akamrudishia. Wakaagana na ndani ya dakika hiyo hiyo bajaji aliyokuwa ameipanda mama yake ikafika, akashuka haraka haraka na kumlipa dereva bajaji. Nancy, mama, alimjibu kiuchovu akiwa amelegea mwili mzima na macho akiwa analembua tu akiwa amejawa na usingizi. Kulikoni, mbona upo hivyo? Umepata na nini tena Nancy? Usiku kucha tunakutafuta tu kwenye simu, tunakupigia hupokei, tunatuma message ujibu. Ulikumbwa na nini jamani? Mbona unataka kuniua na pressure jamani? Nitakusimulia mama, kwanza nataka kupumzika. Sawa, twende ndani, alimwambia na kumshika mkono na kuanza kumnyanyua. Taratibu mama, naumia. Nancy alilalamika huku mama yake akiwa anafungua mlango ambao haukufunguka kwa sababu ulifungwa kwa ufunguo. Pole jamani, nani ambaye kafunga mlango tena hapa? Hakuna mtu ndani au? Mama Nancy akauliza na kutoa ufunguo aliokuwa nao ambao anatembea nao wakati wote na kuanza kufungua. Baba, jamani huyu ash, utaniongezea hela nyingine? Nasira dada wa kazi alipiga mayowe akilalamika kimahaba wakati akiwa amemkalia mzee huyo kwa juu, wakiwa hawana habari ya kinachoendelea nje kama tayari mama mwenye nyumba na bintie alikuwa amesharudi tayari nyumbani, wakiwa wako busy kitandani wanafanya yao, mwanadada huyo akiwa na blouse yake juu ambayo alikuwa amekunjia kifuani na kuacha mwenye yake wazi, huku chini akiwa mtupu, mzee huyo akiwa bize kumtomasa tu maziwa yake hayo wakati alipokuwa akipewa raha, huku yeye akiwa amevua nguo zake zote zipo chini sakafuni. Nitakuongezea Nasila mtoto, utaniua wewe jamani. Unataka shilingi ngapi? Oh, aya uwe. Natamani ningekuwa kijana damu changa kabisa, maana mke wangu mimi haiwezi kabisa mambo kama yani kiuno chake kigumu kama kisiki cha mwembe. Kikikaa kimekaa hivyo hivyo yani. Jamani mbona hata hivyo unaweza jamani? Yani mimi napendaga si tumbo lako hivyo basi yani nikikuonaga tu mie hoi. Mwana huyo aliongea kikata mauno huku akiwa ameshika shanga zake ye mwenyewe akiwa anazichezea chezea. Achaga utani Nasira huyu jamani. Inatoka hiyo. Mzee huyo aliishiwa pumzi ikiwa ni dakika ya 3 tu tangu uanze mchezo huo. Iachie, iachie ushibe tu baby, iachie tu. Nataka 100,000 kesho kutwa. Nasila aliongea akiwa anamlembulia macho mzee huyo ambaye hakuchelewa akaminya uso wake na kukunja sura huku akihemea hemea juu juu tu na kujishika kifuani upande wa moyo akiwa anatetemeka tetemeka. Naomba maji. Aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anahema bado akiwa ametoa macho na ulimi nje. Upo sawa baba? Umepatwa na nini tena jamani? Alimuuliza huku akiwa anaingiwa na wasiwasi. Naomba maji. Nakufa. Naomba maji jamani, roho yangu mie. Mzee huyo alilalamika huku akiwa anaonekana kukosa pumzi. Au umepatwa na nini jamani? Oi, Mungu wangu. Unafanyaje mimi hapa mzee wa watu anataka nifie kitandani? Nitajibu nini mie jamani huyu? Nasila aliongea kwa wasiwasi akilukaluka na kuzungukazunguka wakati mzee huyo akiwa anahema kwa nguvu huku ametoa maji. Haraka haraka akaokota kitenge chake na kujifunga mwilini na kufungua mlango aende sebuleni. Kitenge hicho alichokifunga vibaya kikaporomoka na kuanguka chini. Akatoka na blausi juu tu, chini akiwa hana kitu, ili akachukue maji ya kunywa kwenye friji amletee mzee huyo anywe. Ndipo alipokutana na mama mwenye nyumba na Nancy binti akiingia mlangoni huku akiwa ameshikana. Akafunga breki na kuweka mikono kichwani akiwashtua wawili hao, na huku mlango wa chumbani kwake akiwa ameuacha wazi. Kuna nini Nasila, mbona unatoka chumbani uchi? Hamna kitu. Kukuru. Alishikwa na kigumizi akikosa cha kujibu. Hakuna kitu wakati unatoka chumbani mbio mbio na mbona umefunga mlango kwa ndani, babako yuko wapi? Nasira, nakufa, niletee maji. Kabla Nasira hajajibu swali ikasikika sauti ya mzee huyo akiita kutokea chumbani kwa doi wa kazi. Toba, leo nimekamatika. Nasira aliongea kimoyomoyo huku akiwa amejishika kichwani. Nancy na mama yake wakatazamana wakishangaa kinachoendelea. Ndipo mama huyo akamkalisha bintiye kwenye kochi na kukimbilia chumbani kwa Nasira haraka haraka, na ndipo aliposhtuka kumkuta mumewe akiwa kitandani kwa dada huyo wa kazi huku akiwa amejishika kifuani anatapatapa tu akiwa mtupu hana nguo. Baba Nancy? Mwanamume alishangaa akijishika kichwa. Wakati huo Nancy ambaye alikuwa yupo kwenye sofa akainuka hivyo hivyo kwa tabu, naye akikimbilia chumbani kwa dada huyo wa kazi ya house girl baada ya kusikia sauti ya baba yake. Nasira akabaki ametoa macho mikono kichwani. Haya. Upande mwingine tayari Travis alikuwa yuko ofisini ameshafika akizungukazunguka tu kwenye kiti chake, na wakati huo huo akaingia mwanadada mwingine tofauti na Nancy ambaye alikuwa ni katibu muhukuta, yani secretary wake. Bosi, umeniita? Hapana, sijakuita wewe. Nimuita Nancy, kuna mafaili hapa ambayo yale alikuwa ameleta kwangu hapa, nataka akayapitie. Nancy hajafika kazini bado bosi. Ametoa taarifa yote ile? Hapana. Sawa, unaweza kwenda. Asante bosi. Mwanadada huyo alitoka na hazikuzidi hata dakika mbili mlango kagongwa. Ingia. Alimruhusu mgongaji akaingia rafiki yake Dr. Samaru. Ah, nipe habari, mtoto umeshampa zawadi? Kaipokea? Maana nimewatoroka tu wagonjwa wangu kuja kujua kilichojiri hapa. Akamuuliza huko akivuta kiti amsikilize vyema rafiki yake huyo. Hapana ise. Jana mambo yalitibuka ise. Tuligombana pale kuhusu Tanya, baada ya hapo sikupata muda tena wa kuweza kumpatia zawadi. Si unajua tena pale nyumbani watu ni wengi sana ise. Mzembe sana wewe. Wala tutarajia kabisa kama eti utakuwa kwa hivyo. Hivi unampenda Beatrice kweli wewe? Mbona msichana wa kawaida tu tena dada wa kazi kabisa, lakini unazunguka zunguka sana. Ni dada wa kazi lakini sio mrahisi kama unavyojua wewe Sam. Basi sawa, hiyo zawadi mpe kwako kule. Tafuta sababu yoyote ile, nenda naye tu kwako kule. Mkasirishe ikibidi. Halafu fanya kitu ambacho kimoja tu ambacho lazima akiwaze kila siku atakayokuwa anakukumbuka. Kitu gani Sam? Kesi ha. Ni mbusi tena? Kana uzembe wako, ila siku akija kijana akaanza kumendea mendea pale akampata, utabaki na masira yako tu, unaumia moyo wako tu. Mimi naenda bwana. Naenda kutazama ugonjwa wangu kule. Ninafikiri nikija kwako hapo utanipa habari za maana hapa.
Tamaru aliinuka kwenye kiti na kumwacha Travis akijikuna kichwa, kisha akaufungua mlango na kutoka kwenye ofisi hiyo. Ni mbusu? Travis alijiuliza huku akitingisha tingisha kalamu, yani peni yake mkononi. Upande wa pili nyumbani, Nikita ndiye ambaye alikuwa bega kwa bega na Georgina, wengine wala hawakumjali. Mwanaume huyo mke wa zamani wa Travis alikuwa yuko chumbani kwa binti Tanya. Mama, kwani utaondoka tena nyumbani? Sijajua, ila babako ndiye ambaye atakayeamua kama niondoke hapa nyumbani au nibaki. Umemsahau mtu mmoja, bibi yake. Nikita aliongezea. Georgina akatikisa kichwa. Ni bibi yako Tanya. Kama alivyosema anti yako Nikita pale. Basi mimi nitamwambia baba ubaki hapa hapa na tukae wote. Nitafurahi sana binti yangu, lakini sasa usimwambie kama tumeongea mimi na wewe. Wasije kabisa kujua kwamba ni mimi ndiye ambaye nimekutuma uambie kwamba nibaki. Sitawaambia mama. Hodi, mlango uligongwa, Nikita akaufungua na kukutana na mwanadada Beatrice akiwa na tray lenye chakula cha mtoto na maji. Unataka nini? Nikita kamuuliza. Nimemletea Tanya chakula. Oh, pita mama yake kione kwanza. Alikaribishwa na akatikisa kichwa na kuingia ndani. Georgina akamuonesha pa kuweka kwenye stuli, kisha Beatrice akageuka na kutaka kutoka nje. Dada B, mbona mamangu? Tanya kamuuliza. Nimemwona Tanya. Nimemwona Tanya, tumeona tangu kule sebuleni. Sitaki uniite hivyo mimi. Tanya alinuna. Basi nimesahau binti yangu mzuri. Oh, ndio unavyomuita binti yangu hivyo? Georgina alimuuliza kama msiara hivi. Laiti kama ungemuona anavyojipendekeza kwa mtoto basi ungesema kwamba kuna jambo ambalo alitafuta hapa. Nikita aliongezea kwa kiguna. Jamani, nipo nje. Beatrice alitabasamu tu na kuanza kutoka. Subiri. Georgina akamsimamisha huku akiwa ameishika glasi ya maji ya kunywa aliyokuwa ameletewa binti ya Tanya. Abe, hiki nini kwenye glasi ya maji? Tazama. Alimuuliza. Beatrice akachungulia na kukuta nywele kwenye maji hayo ya kunywa. Nywele hiyo? Oh, leta nikabadilishe. Kwa hiyo ulikuwa na nia ya kumlisha nywele binti yangu? Hapana, haikuwepo awali kwenye maji. Na kama mnavyoniona mimi hapa kichwani mwangu nimejifunga kilemba, na ninapokuwa napika au kuandaa chakula nimefundishwa na bibi kwamba lazima nifunge kichwani, nisiache tu kichwa chake kipo wazi kulinda afya za walaji. Nimekuwa na polivyoinama, yumkini wewe kwa bahati mbaya ndio utakuwa umedondoshea nywele humo kwenye maji, lakini haina shida. Samahani, leta nikabadilishe. Beatrice aliongea, na ni kweli Georgina alikuwa na nywele nyingi alizokuwa amesuka na kutia dawa. Umemwelewa mpumbavu anavyosema Nikita? Nimesikia anavyoongea shombo. Anajisikia sana usijui anajiona nani humu ndani yani. Nikita alichangia mada. Samahani, mimi sio mpumba. Kabla hajamaliza sentensi yake, Beatrice alishangaa kumwagiwa maji usoni yaliyomlowesha mpaka nguo zake. Muone kwanza mshamba wewe. Unanijibuje hivyo mimi hapa? Lakini mimi sijakujibu ovyo, nimekuomba radhi na kukuambia ukweli, kwa nini unanilowesha? Beatrice alishikwa na hasira huku akiwa anakunja ngumi. Oh, sasa mambo matamu haya hapa sasa. Yaani kualika, ui, yaani movie ya bure bure kabisa hii. Nikita aliongea kimoyomoyo huku usoni akitabasamu. Utanifanyaje eti, eh? Au nikumwagie kabisa na chakula hiki hapa, eh? Kitapikwa kingine nitampikia mimi mwenyewe. Hakuishia kuongea tu, akamwagia kweli ndizi za kuiva zilizotengenezwa roast zikiwa zimepoa na nyama ya kusaga. Vikamwangukia kwenye nguo zake. Beatrice akazidi kukasirika akitamani kumtwanga kichwa mwanamke huyo, lakini akakumbuka ni mke wa Travis na mama wa Tanya ambaye alikuwa akimwangalia. Ikabidi tu aondoke kupisha pepo la ugomvi lipite, lakini akiwa ameshachafuliwa nguo zake na alipotoka alikutana uso kwa uso na Grace mdogo wa Travis. Beatrice, mbona kuchafuka hivyo kulikoni? Hamna kitu Grace, mambo ya kawaida tu, hakuna kitu. Mambo ya kawaida kivipi? Ni Georgina au ni nani? Wakasikia swali, walipogeuka wakamkuta Travis amesimama akiwa ameshaingia ndani, huku akiwa na koti lake la suti mkononi akiwa ametoka kazini. Karibu kaka. Asante Grace. Bado sijajibiwa swali langu. Imekuwaje kuwaje tu mpaka umechafuliwa namna hii Beatrice? Eh? Inaonekana kwamba umemwagiwa kabisa, ni Georgina? Ndio, ila yameshaisha sasa. Hawezi kuisha kirahisi rahisi hivyo. Nilijua tu huyu mwanamke akiwepo hapa hakuna kitakachoenda. Yaani kila siku vurugu. Ngoja nikaongee naye. Alitaka kuondoka lakini Beatrice akamshika mkono mwanamume akimzuia asiende. Travis akautazama mkono wa Beatrice. Hakuna haja ya kwenda kuzua ugomvi kwa ajili yangu mimi. Mpitaji tu. Yameshaisha kaka. Alimwambia na muda huo Georgina akiwa ametokea chumbani kwa Tanya binti huku akiwa ameongozana na Nikita, wakafunga break walipomkuta Beatrice amemshika Travis mkono. Wao kama kawaida yao, yani wakati wote huwaga ndio wako hivyo hivyo. Mara waangushane kwa makusudi kisha wadakane, mara washikane viuno, mara wabusiane, mara unazungumza mambo gani Nikita? Hebu tazama hizi picha hapa. Yamkini ukaniona mimi kama muongo hivi, eh? Najitungia tungia tu vitu hapa.
Alitoa simu yake na kumuonesha picha kadhaa alizokuwa amewapiga Travis na Beatrice katika nyakati tofauti tofauti. Huyu mwanamke ni mshenzi sana. Atanitambua mimi ni nani siku za hivi karibuni. Georgina aliapa kwa hasira kweli kweli. Upande mwingine nyumbani kwa kina Nancy, mama yake anawahi kuufunga mlango kabla binti huyo hajaingia chumbani na kumkuta babake mtupu, kisha akamfunika kwa shuka. Mke wangu nakufa, naomba maji. Ndio ulikuwa unafanya nini chumbani humu kwa dada wa kazi baba Nancy? Ulikuwa unafanya nini humu? Mama huyo akamuuliza mumewe. Nilikuja tu kumwangalia akiwa anaumwa. Naomba maji. Muongo, mshenzi wewe. Ulikuwa na shughuli gani na house girl ndani? Uso ulimbadilika kwa hasira, akamkunja mumewe huyo pale pale kitandani akiwa amemfunika shuka. Mke wangu utaniua, nakosa pumzi, mzee huyo alitoa macho. Mama, mama, fungua mlango. Beatrice akaendelea kugonga mlango kwa fujo na kwa juhudi zote ukiwa umefungwa kwa ndani. Kama kufa kufa tu mshenzi wewe. Mambo gani ambayo unafanya aibu kabisa nini? Naenda kwetu, naenda kwetu. Mama huyo aliongea na kukaa chini kwa hasira huku mumewe akiendelea kutapatapa tu kitandani, na ndipo Nancy alipoenda kutafuta funguo mwingine wa ziada wa kuingia katika chumba hicho cha dada wa kazi na kumkuta mama yake akiwa chini analia na babake kitandani kwa dada wa kazi Nasura, ambaye alikuwa amekimbilia jikoni kujificha. Nancy, naomba maji na kufa. Ndio mambo gani sasa ajabu ajabu unayafanya baba? Nilikusitiri siku ile lakini kumbe wala hata hujaacha. Nancy alisikitika na kutoka mbio mbio kwenda jikoni kumchukulia maji ya kunywa, akamkuta Nasira akiwa amejibanza kwenye kona kwa hofu, akamkata jicho na kumwacha tu, akarudi kumwahi baba yake. Akampa maji ya kunywa mzee huyo ambaye alikunywa huku akiwa ametoa macho na kuanza kukohoa huku maji mengine yakimcheua puani. Kumbe ni mgonjwa, lakini tamaa yake tu ya kupalamia akina mwanadada damu changa aliyempeleka mbio mbio ikamponza. Nancy, bako kwa nini anifanyia hivi lakini? Kwa nini haniheshimu? Kwa nini nafanya mambo ya ajabu ajabu sana? Mama yake alilia akiwa amekaa chini anagalagala tu kwa baba yake huyo akiwa amekaa kitako juu ya kitanda cha dada wa kazi na house girl kwa aibu, akiwa amejifunika shuka gubi gubi. Ameacha uso tu huku akiwa anaangalia pembeni ukutani, maana nguo zake zilikuwa chini sakafuni mpaka ya ndani kabisa mbele ya binti. Basi mama inuka, niache Nancy, niache nimfundishe adabu huyu babako. Mama huyo aliongea kwa hasira akirusharusha mikono. Wakati wewe unamfundisha adabu baba, mimi nitamfundisha adabu mtu mmoja hivi. Nancy aliongea kimoyomoyo na kumwacha mama yake, kisha akatoka taratibu ndani ya chumba hicho na kuelekea jikoni alipomkuta Nasira akiwa bado amejibanza kwa hofu. Mwanadada huyo akipitia kisu kikali kilichokuwa kwenye beseni lenye mboga za majani kilichotumika kukata mboga mboga hizo dakika kadhaa zilizopita, kisha akaanza kumfuata dada wa kazi, yani house girl Nasira. Tafadhali usiniue dada Nancy, usiniue no. Nasira alianza kurudi kinyume nyume kwa hofu huku akiwa anatetemeka. Sitajisikia amani mpaka nitoe roho yako, shetani mkubwa usiyekuwa na mapembe. Usiniue tafadhali dada Nancy, nina mtoto mmoja nyumbani kijijini ananitegemea mimi. Nasira akaongea kwa hofu akitetemeka, akirudi kinyume nyume, na kwa bahati mbaya akajikwaa kwenye kibao cha kukunia nazi, yani mbuzi, kilichokuwa chini, akaanguka mzima mzima na kufikia kitako. Namchukia sana mtu anayethubutu kuumiza moyo mamangu. Namchukia. Lakini baba mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anataka, nikamkatalia ndo akataka kunibaka. Tafadhali usiniue dada Nancy. Nakuua ukasimulia kijijini kwenu huko. Nancy alinua kisu juu akitaka kumchoma Nasra ambaye alipiga makelele makali sana. Mke wangu, amka. Mama Nancy, amka. Kabla hajakitoa kisu hicho kichwani kwa dada huyo wa kazi, akasikia baba yake akipiga mayowe chumbani. Nancy akakitupa kisu pembeni na kutoka mbio mbio kwenda chumbani kwa dada wa kazi, yani house girl, alipomwacha baba na mama yake. Nasira hakuamini kama alikuwa ameponea chupi chupi kuuawa. Akasimama mzima mzima na kuanza kukimbia akiwa na kitenge chake kilichokuwa kinaporomoka. Akajikuta akiwa anaelekea chumbani kwa Nancy badala ya kwenda kwenye mlango wa kutokea nje. Yote ni kwa ajili ya kuvurugwa tu. Akaona kitenge kizito kukimbia nacho, akatoka hivyo hivyo mbio mbio akiwa na blouse juu tu huku chini kiunoni kwenda chini akiwa ni mtupu hana kitu. Majirani waliokuwa wanakimbilia kwenye nyumba hiyo baada ya kusikia kelele wakiwa na mshangao tu. Nancy akakimbilia chumbani na kumkuta mama yake akiwa amelala sakafuni ametulia tu, hazungumzi, hatizami wala hatikisiki. Mama, mama, umefanya nini mamangu wewe? Nancy akamuuliza baba yake kwa ukali sana. Sijamfanya kitu, ameanguka tu mwenyewe. Uwi jamani, mambo gani tena haya?
Mzee huyo ambaye alikuwa ameshavaa suruali tu akiwa kifua wazi na tumbo lake kubwa, yani kitambi, aliendelea tu kuhema kama aliyekuwa anakimbizwa kutokana na hofu na wasiwasi, na yeye akaanguka chini mzima mzima puu kama mzigo, akalala chali miguu juu. Baba, baba, mama, mama. Nancy aliwatingisha wote wawili na kupiga mayowe makali kweli kweli. Upande mwingine, mwanadada Beatrice alikuwa chumbani anapolala na Maria ambaye alikuwa ametoka kwenda kuwaona ndugu zake tangu mchana. Alikuwa akibadili nguo baada ya kutoka kuoga bafuni, akamaliza na kukisogelea kioo ili tu kuweza kujitazama, na ndipo mlango ulipogongwa. Nani? Travis. Alisikia sauti mwanadada huyo taratibu, akausogelea mlango na kufungua, ndipo akamkuta mwanaume huyo akiwa ameweka mikono nyuma. Abe, naweza kuzungumza na wewe? Bila shaka, lakini sio yale tena, yalishapita tayari. Sio hiyo, ni mengine tu. Sawa, zungumza. Nakaribishwa ndani. Wapi? Humu chumbani? Ya, hapana, tuzungumze tu hapa. Sio vizuri kabisa kuongelea chumbani. Kumbuka mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume, na watu wakituona sisi watahisi kwamba kuna. Kabla hajamaliza tesi yake alishangaa anaongea peke yake tu, tayari Travis alikuwa ameshapita na kuingia ndani. Akasimama karibu na kitanda. Funga mlango. Tafadhali, unaweza kutoka. Mlango uko wazi. Nimekuja kuomba msamaha kwa kilichotokea, kwa alichokufanyia Matanya. Nimekwambia ondoka nje Travis. Tafadhali, tafadhali. Hebu kabla sijakubadilikia hapa. Alifungulia mlango taratibu na mwanaume huyo akamsogelea pale mlangoni kana kwamba alikuwa anataka kutoka, lakini hakufanya hivyo. Akaufunga mlango taratibu ambao alikuwa ameushika Beatrice, ambaye uso wake alijikuta akiwa amezibwa na kifua kipana cha mazoezi cha mwanaume huyo. Dada wa watu akabaki ametoa macho na Travis akaufunga mlango tena kwa ufunguo na kuweka mfukoni, kisha akamvuta mwanadada huyo na kumbananisha ukutani. Akamwekea mikono huku na huku, kulia na kushoto, asije kabisa akajaribu kufurukuta. Unafanya Travis, alijisemea mwenyewe kimoyomoyo wakati akimtazama mwanadada huyo usoni macho kwa macho. Travis, niache tafadhali, toka nje, unataka kufanya nini? Beatrice aliongea kiuoga uoga alipoona mwanaume huyo akiwa amembadilikia. Nifukuze basi kama naweza. Nifukuze, kila wakati utakuwa unanikwepa tu, kila wakati tukionana ni ugomvi tu. Nini tatizo? Unadhani kwamba nini tatizo? Travis aliongea kwa ukali kidogo. Travis, unazungumza nini? Niache, niachilie, nitapiga makelele. Beatrice naye alijifanya mkali akitaka kufurukuta, lakini asingeweza mbele ya mwanaume huyo mwenye misuli, jicho la miraba minne, yani bouncer. Piga tu makelele. Watu wote humu ndani wasikia, alafu na mimi nitapiga kelele yangu moja tu. Unajua ni ipi? Alimuuliza kwa kumtizama machoni. Beatrice akakosa cha kujibu, akabaki akiwa anamwangalia mwanaume huyo kiuoga uoga tu, na Travis akafunika macho yake na kusogeza midomo ya lips yake kwenye midomo ya mwanadada huyo bila kuomba ruksa, yani kibali wala ku. Beatrice akabaki ametoa macho wakati midomo ya mwanaume huyo ilipokuwa imegusa midomo yake, na hakuwa na namna zaidi ya kupokea tu, naye akafumba macho kwa uoga huku akiwa amesimama amenyosha mikono kama askari ambaye alikuwa yupo kwenye gwaride, huku mikono ya mwanaume huyo ikiwa imeshikilia ukutani. Midomo ya Travis ilibana ya mwanadada huyo bila kuiumiza, huku Beatrice ambaye alikuwa ameibana midomo yake tu kwa uoga akiiachia na kutoa ulimi wake ambao ulidakwa na mwanaume huyo ukakutana na wake, na shughuli ya kubadilishana mate ikaanza kukolea. Sekunde zilikatika na mwishowe dakika iliondoka wakiwa wamesimama ukutani, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mwanadada huyo kuruhusu mwanaume amguse kiasi hicho. Upande wa pili, mtoto Clayton alikuwa bustanini na mpira wake anaudundisha dundisha. Mara ghafla mikono ya kike kutokea nyuma ikamfunika macho yake. Wote mimi nani? Deborah, niache bwana. Nacheza mpira sasa hivi. Clayton akajibu, na ndipo mikono hiyo ilipomwachia taratibu. Alipogeuka kutazama nyuma alikutana na Tanya ambaye alikuwa amevimba kwa hasira. Sawa, mimi ni Deborah. Sawa, alimwambia na kuanza kukimbia mbio mbio kuelekea nyuma ya nyumba. Tanya, nisubiri, sikujua kama ni wewe kwa sababu Deborah ndiye mwenye tabia kama hiyo ya kuweza kunifunika funika macho mimi. Clayton aliongea na kuutupa mpira chini na kuanza kumkimbiza msichana huyo nyuma nyuma, wakitelemka mpaka chini bustanini kwenye maua kukiwa na bonde kidogo hivi. Na wakati huo Debora ambaye alikuwa ameenda ndani kumchukulia Clayton maji ya kunywa akaja na glasi yake ya maji mkononi na kukutana na mpira wa kijana huyo ukiwa uko chini, huku mwenyewe akiwa hayupo. Ameenda wapi tena, mbona kaacha mpira hapa? Alijiuliza Kiguna, naye akatoka mbio mbio kwenda kumtafuta Clayton ajue anapoelekea. Na wakati huo Tanya bado alikuwa anakimbia na Clayton akiwa yuko nyuma yake. Kijana huyo akaanguka chini mzima mzima na kushikilia mguu wake. Tanya akafunga breki aliposikia kishindo nyuma, aligeuka na kumuona Clayton akiwa yuko chini. Clay, Alimuita na kumkimbilia, na wakati huo Debora alikuwa akija mbio mbio akafunga breki alipomwona Tanya akisimama mita kadhaa kutoka walipo. Mguu wangu Tanya, umefanyaje? Pole, nikupake dawa. Tanya alijawa na wasiwasi akachuchumaa chini na kushika mguu huo wa kulia wa Clayton ambaye hakuchelewa akampiga busu la shavuni msichana huyo na kuanza kucheka. Kumbe alikuwa anaigiza tu, wala hata hakuanguka, ila alijiangusha tu kwa makusudi. Tanya akatoa macho baada ya kubusiwa na kijana huyo akajishika shavuni. Wala sijaanguka, nilijiangusha tu Tanya, nilikudanganya bai. Aliinuka na kuanza kukimbia, lakini Tanya hakumkimbiza, akabaki amesimama tu akiwa anamtizama huku mkono ukiwa umejishika shavuni anafikiria busu alikuwa amepigwa. Debora ambaye alikuwa amesimama pembeni akabaki ameshikwa na hasira mpaka akaiangusha glasi ya udongo ya maji ambayo alikuwa ameishika mkononi ikapasuka na maji kumwagika. Leta mchezo nini wewe? Watoto bana anatania hawajaleta mapenzi. Ala. Eti nao wanaumia moyo jamani. Wanikumbusha wenzangu pale nikiwa na miaka mingapi ile, sijui miwili ile mitatu. Nilikuwa na fujo sana mimi. Sawa. Travis alibaki alimaliza kunyonya mate denda mwanadada huyo, kisha akatoa midomo na lips yake na kubaki wakiwa wanatazamana tu, pumzi zao zilikuwa zimebadilika, sio za kawaida tena. Beatrice ghafla uso wake ulibadilika, akamzaba kofi zito mwanaume huyo. Unasubutu kunifanyia hivyo? Samahani, toka. Alimwambia kwa ukali. Travis akatikisa kichwa na kufungua mlango akatoka haraka haraka kuelekea sebuleni. Wakati huo Nikita alikuwa na Nikita huyu. Kwa kweli yani akosaki matukio kama haya. Nikita alikuwa anapita kwenye korido akamwona Travis akiwa anatoka kwenye chumba hicho. Makubwa sasa. Travis anatoka chumbani kwa dada wa kazi na wakati Maria hayupo. Lakini lazima kabisa atakuwa ni Beatrice huyo. Wametoka kufanya nini? Lazima nilifikishe kwa Georgina hili. Yaani lazima mtu afundishwe adabu. Aligeuka haraka haraka kurudi chumbani kwa Georgina kwenda kumpa habari hizo za umbea. Wakati huo huo mwanadada Beatrice akiwa chumbani alibaki akiwa anatembea tembea tu mwenyewe huku akiwa amejishika kiuno. Nimemkubalije kitendo kama kile nilichofanya na Travis? Nimekubalije anikuse tu, haiwezekani yani. Aliongea kimoyomoyo, na wakati huo mlango ukafunguliwa akaingia Maria ambaye alikuwa amerudi kutoka safari yake ya kwenda kumuona kuona ndugu zake. Mbona kuna karufu kamebadilika ghafla humu ndani? Nani ambaye aliingia humu ndani? Hakuna mtu aliyeingia, ni mimi tu. Beatrice alimjibu. Makubwa. Hii perfume ya Travis kabisa hii. Naisikia humu ndani. Alisisitiza, na Beatrice alipoona maswali mengi akatoka chumbani humo na kwenda nje akimwacha Maria peke yake akiwa ametulia tuli akiwa anatizama tizama mazingira, na ndipo alipotoa kijikaratasi kifuani na kufungua kikiwa kimekunjwa kunjwa. Ndani kulikuwa na manyoya ya kuku, mifupa ya ndege na vikorokoro vingine vya ushirikina. Akavitazama na kwenda kuvificha chini ya godoro. Travis alirudi mpaka chumbani kwake akakaa kitandani na kujinamia huku akiwa anajikuna kichwa. Sijui hata nimefanya nini jamani. Da. Samahani sana Beatrice. Aliongea kimoyomoyo, na muda huo huo simu yake ya mkononi ikaita. Kutazama namba ilikuwa ni rafiki yake Dr. Samaru. Tavu vipi? Sawa sana Sam, niambie. Nipe mrejesho, kuna chochote? Hakuna chochote kile. Kwa nini? Nimeamua kupotezea tu. Upo serious kabisa? Ya, nimaanisha. Sawa kabisa. Samaru alikata simu. Sorry Sam, siwezi kukuambia kilichojiri bwana. Itabaki kwa siri yangu tu. Aliongea kimoyomoyo huku picha ya tukio lile la kimahaba ikiendelea kujirudia rudia tu kichwani kwake. Nikita yeye akaingia chumbani kwa Georgina taratibu na kumkuta mwanamke huyo akiwa amejilaza kitandani amepumzika. Georgina, kuna wasemaji nini Nikita? Makubwa ndugu yangu. Nimemwona Travis anatoka chumbani kwa kina Maria na ndani alikuwa Beatrice. Sasa sijui kulikuwa kuna kinaendelea kitu gani huko humo ndani kwa kweli. Yaani anatoka chumbani kwa kina Maria na ndani alikuwa Beatrice. Habari ndio hiyo. Nahisi kabisa kuna mavitu yalikuwa yanaendelea humo ndani yani. Maneno hayo ya Nikita yalimfanya Georgina aache kuendelea kulala na kukaa kitako. Yule Beatrice anajiona nani aisee sana humu ndani eh? Kwazi gani alionayo mpaka anathubutu kujisogeza kwa Travis? Aichelea chelea utakuta mwana si wako Georgina. Nikita alimwambia akizidi kuchochea tu hasira za mwanamke huyo ambaye alibaki akiwa anasaga meno. Basi bwana, usiku uliingia. Baada ya chakula cha usiku kila mmoja akaenda kulala mpaka mishale ya saa 7 kwenda saa 8 hivi.
Madam Maria aliinuka taratibu kitandani na kumwangalia Beatrice ambaye alikuwa ameendelea kuchapa usingizi akiwa ametandika chini kanga kama alivyopewa masharti. Maria akilala kitandani mwenyewe tu akachukua gauni la Beatrice na kulivaa taratibu, kisha akatembea kwa mwendo wa kunyata na kufungua mlango, akaanza kutembea kwenye korido kuelekea nje akiwa na kijikaratasi kile chenye vikorokoro vya kishirikina. Na muda huo Bibi Tanya alikuwa ameamka usiku usiku na kutoka chumbani kwake akielekea sebuleni kutokana na kukosa usingizi, na alipotoka kwenye korido tu akashuhudia mtu akiwa anaishia na gauni aliloliona ni la Beatrice analopendeleaga sana kulivaa. Yule si ni kale kabinti ka Beatrice, sasa usiku hapa kanaenda nje kufanya nini labda? Akajiuliza na kuanza kumfuata taratibu, na wakati Maria akiwa anatoka na mlango wa nyuma wa nyumba kuelekea kule kwenye miti miti ambako kulikuwa kuna giza, hakuna taa iliyokuwa inamulika, bila kujua kwamba nyuma yake kuna mtu alikuwa anamfuata na hakuwa mwingine ila Bibi Tanya. Alifika mpaka chini ya mti mmoja hivi na kutazama kulia na kushoto kama kuna mtu anayemuona. Wakati Bibi Tanya alikuwa anakuja nyuma nyuma akajibanza kwenye mti mmoja hivi wa mwembe akiwa yuko pekupeku, hana viatu, kwa wasiwasi asije akasikia hatua zake, na kumuona muda huo mita kadhaa akiwa amechuchumaa akionekana kuchimba chimba vitu, lakini hakumuona uso vizuri kwa sababu ya giza, ila nguo aliyoivaa aliona vizuri tu. Ukifika chini ya mti kwa nyumba hiyo, fukia hizo dawa kisha tamka unayotaka kwa kunuia tu, halafu sema na roga. Ukirudia mara ya kwanza mpaka ya saba ndipo utashangaa mambo yote yanakunyokea tu wewe tu yani. Hautakuwa dada wa kazi tena. Kila mtu atakusikiliza wewe pale. Mambo yote utakao kunataka ndio atakayokuwa yanafanyika tu. Alikumbuka maneno ya shangazi yake aliyoambiwa huko alipokuwa ametoka kwa ndugu zake. Nataka nyumba hii mimi ndio niwe na sauti. Watu wote wawe mazoba wanisikilize mimi tu kila ninachokisema, kuanzia huyu bibi mpaka mwanae Travis ambaye ikiwezekana awe mume wangu kabisa, mimi ndio niwe bosi kwenye hii nyumba. Watu wote wanisikilize, maamuzi yangu na ninachokitaka ndicho kifanyike. Na roga kwa mara ya kwanza, na roga mara ya pili, na roga mara ya tatu, na roga kwa mara ya... Wewe binti, unamroga nani hapo? Aliulizwa nyuma, akashtuka na kutoa macho bila kugeuka. Huu nani tena ambaye anaharibu mipango yangu huyu? Aliongea kimoyomoyo na kutulia tuli bila kugeuka nyuma asije akaonwa uso akagundulika kwamba alikuwa ni yeye Maria. Na kuuliza tena, we binti, unayemloga nani hapo? Hapana mama Sirogi, nilikuwa na maombi tu ya kanisani. Mamangu alinipa jina la Beatrice kwa sababu ya sister mmoja hivi mzungu ambaye alikuja kijijini kwetu, ndo ambaye nimemkumbuka leo, nikawa nimemuota, ndo nikawa nimekuja kusali tu kwa ajili yake ili. Unanidanganya nani wewe? Wakati nimekuona kabisa kuna chimba chimba dawa zako pana maneno uliyotamka ukitaka sisi tu mazoba hapa tunakusikiliza wewe. Umshike akili mwanangu sio au mumeo. Na unadhani kwamba eti masikio yangu yasikii vyema, si ndio? Ndio maana unajifanya upo karibu sana na mjukuu wangu Tanya, kumbe shida yako wewe ni umloge tu yeye, na nahisi kabisa kwamba ulishaanza kumloga tayari, maana siku hizi anakusikiliza kila neno unalosema kuliko hata bibi yake. Na huyo Travis naye siku hizi anakusikiliza sana. Bibi Tanya aliongea akijua kwamba anazungumza na Beatrice kutokana na gauni alilokuwa amevaa, bila kujua kwamba anayezungumza naye wala si anayemzania ila ni Maria. Safi sana huyu, yani bora nimepata akili ya kuweza kuvaa ile gauni. Tayari bibi ameshaingia kwenye mtego tu, ingawa kashaniharibia kabisa dawa zangu hapa. Da. Alilalamika kimoyomoyo. Wewe binti, sinazungumza na wewe? Aliulizwa. Maria hakujibu, akachomoka mbio huku akiwa anauficha uso wake. Alikimbilia hadi ndani, bibi huyo akamtazama na kuanza kurudi na yeye ndani. Na wakati huo mwanadada Grace ambaye alikuwa ametoka kwenda sebuleni kupitia masomo yake ya chuoni kwenye kompyuta mpakato, baada ya kuona usingizi umekata chumbani kwake akijiandaa na mitihani, na ndipo aliposhangaa mlango wa sebuleni ukifunguliwa na Maria akifunga break na kugeuza uso haraka sana alipoona kwamba kuna mtu sebuleni, akapita mbio mbio kuelekea vyumbani. Beatrice, kuna nini? Mbona unakimbia tu, umetoka wapi tena usiku huu? Grace alimuita akibaki anashangaa tu, na ndipo baada ya dakika chache tu Bibi Tanya akaingia sebuleni. Grace, waamshe watu wote ndani ya nyumba haraka sana. Bibi Tanya aliongea kwa hasira huku akiwa anakaa kwenye kochi. Kuna nini mama? Sitaki maswali. Nimesema kwamba amsha watu wote wazima wa nyumba hii hapa, wagonge vyumbani isipokuwa watoto tu. Alimwambia. Grace akaitikia na kwenda kwenye korido ya vyumbani na kuamsha watu wote wakaja sebuleni wakiwa wanashangaa kulikoni, wakikuta Bibi Tanya akiwa amejawa na hasira. Kuna shida gani mama? Mbona kutuamsha usiku usiku? Travis akamuuliza. Tunaishi na mchawi na mshirikina humu ndani. Wakati tumelala yeye anaenda kuloga tuko, ndo maana kuumwaumwa tu hakuishi humu ndani. Mchawi nani tena jamani? Unazungumzia nini mama?
Watu wote walishangaa wakigeukiana, akiwepo Maria na Beatrice. Ni huyu hapa mchawi mkubwa mwanga wewe. Beatrice akanyoshoa kidole akabaki ametoa macho. Aisee, mbaya sana. Ilikuwaje msikilizaji? Hajatimuliwa Beatrice kweli hapa? Na kama akifukuzwa ataenda wapi? Hii inaitwa mpaka kifo msikilizaji. Nani na nani mpaka kifo? Tukutane katika sehemu ya 12 kujua nani na nani wako mpaka kifo.